Yes yo, mambo vipi? Mambo ni gani? Karibu sana hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, na pointi ya msingi kabla ya yote fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufollow leo kwenye Instagram kama @jrmtitatv, na tuna akaunti mpya ya Instagram kama @jrmtitatv TZ, na tunapewa nguvu kubwa sana na TOK General Supply Limited. Hawa ni mabingwa wasambazaji wa vifaa vya ujenzi. Wana habari mpya kwa ajili yako. Habari gani? Stick around kupitia J&R Mtita TV. Tunafahamu Jumapili hii Dar es Salaam Derby, derby ya Kariakoo, Simba Yanga kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam watamenyana wanaume hawa, na mashabiki mtaani kumekuwa na nguvu kubwa sana ya kuweza kutoleana maneno, kila mmoja akiona timu yake ina nafasi ya kushinda mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, yani NBC Premier League, ikiwa mashabiki wa Yanga bado wanataka rekodi ya kuendeleza kuwachapa Simba, lakini pia mashabiki wa Simba kijinasibu raundi hii hawakubali. Wana kikosi kizuri, wana kocha mzuri, lakini pia hawana stress kwa sababu tayari wametimba hatua ya makundi kwenye klabu bingwa Afrika, kwa sababu tunafahamu Yanga ameshindwa kuendelea kwenye klabu bingwa Afrika na ameangukia shirikisho, ambapo tayari anaenda kukichapa na klabu Africain ya kule nchini Tunisia. Sasa Yanga wao wanataka matokeo mazuri ili waweze kujiandaa vizuri na mchezo wa shirikisho ambao watauanza hapa nyumbani Novemba 2 na klabu Africain, lakini pia Simba wanataka mwendelezo wa kuwapa mashabiki wao raha. Tunamtambua yule msanii wa muziki wa Bongo Flava Tunda Man, amekuwa mara kadhaa akijionyesha wazi kabisa kuishabikia Simba na ni shabiki mzuri sana wa Simba. Tumemuona akifanya vitu ambavyo sometimes vinamuingiza katika hatari kubwa sana. Tumeona kwenye Simba Day ya mwaka huu hapa, ile siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 2022, aliweza kufanya bonge moja la performance ambalo lilimletea shida na Baraza la Sanaa Taifa BASATA, ambapo alifanya performance ya kuingia kwenye jeneza. Mengi sana yakaongelewa, lakini pia jamaa aliomba radhi kwa ajili ya kile ambacho kilitokea pale kwenye Simba Day ambayo ilifanyika yes tarehe 8 mwezi wa 8 2022. Sasa pia jamaa huyu ameendelea kuongea vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuelekea dabi ya Jumapili hii, lakini pia akifanya interview na kituo cha East Africa TV, jamaa ameweza kuongea kitu kikubwa sana ambacho kitamweka hatiani endapo Yanga atashinda. Yalikuwa ni maneno ya shabiki mkubwa sana wa Simba Sports Club Tunda Man kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby, akijinasibu kwamba kwa mchezaji mmoja mmoja sisi tuna wachezaji wazuri, kwa hiyo pointi kubwa ilikuwa ni kocha. Kila kocha anayekuja na kuwa na mfumo wake, ndiyo kupata teamwork inakuwa ngumu, lakini amekuja Mgunda, amefanya vizuri mechi mbili hizo. Hivyo kuhusu swala la timu, nina timu nzuri na bora na inapambana. Sasa hivi nikifungwa tena na mtani siimbi tena nyimbo za Simba. Na nilirudia tena neno lake, anasema sasa hivi nikifungwa tena na mtani siimbi tena nyimbo za Simba. Ni neno ambalo amesema Tunda Man kwamba Yanga Jumapili hii endapo akishinda basi hatoimba tena nyimbo za kuisifia klabu ya Simba. Sisi tuko hapa tunasubiri Tunda Man atalikanusha hilo au ni vipi? Kwa aliloliongea Tunda Man, kama shabiki wa Simba una maoni gani? Lakini pia shabiki wa Yanga una maoni gani hapo chini? Tuachie maoni yako hapo chini, mimi nitapita nayo, lakini pia fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Naitwa Babu Ali, niko na Adam Almas na tunapewa nguvu kubwa sana na TOK General Supply Limited. Sasa hawa ni wasambazaji na wauzaji wa vifaa vya ujenzi na vitu vya ndani. Wanapatikana wapi? Najua unajiuliza. Wanapatikana Chanika Nyeburu pale. Kama unatoka Gongo la Mboto unaelekea Chanika, shuka kituo kinaitwa Nyeburu. Ukishuka tu pale opposite na Kilimanjaro Bar wanapatikana. Unavuka upande wa pili utaona jengo kubwa sana la TOK General Supply Limited. Ukifika pale kuna vifaa vingi vyote vya ujenzi vinapatikana pale kama gypsum board, gypsum plaster, PVC board, mikanda ya PVC, rangi za nyumba, vifaa vya decoration, kila kitu kuhusiana na ujenzi wa nyumba yako vinapatikana pale. Lakini pia wana vifaa vya umeme kama subwoofers, TV, wana vifaa vya jikoni kama oven, rice cooker, Vijiko, sahani, kila kitu ambacho kinafaa kuwepo jikoni. Pia showcase, vitu vya ndani tunafahamu, meza za kulia vyakula zile zenye muonekano mzuri na ubora, viti vya maofisini, yani kila kitu kifika pale TOK General Supply Limited unaweza kukipata. Msimu huu kuanzia mwezi wa 10 mpaka Disemba ni msimu wa sikukuu, wana punguzo la bei na ofa kwa ajili yako. Fika pale ili uweze kupata bidhaa zenye ubora na viwango vya hali ya juu kwa ajili ya nyumba yako. Na kitu kizuri ambacho utakuja kuniambia baada ya kufanya manunuzi pale, bidhaa zao zote ziko na ubora ambapo sehemu nyingine huwezi kuzipata. Tembelea kwenye akaunti yao ya Instagram leo kama @tok_General Supply Limited kwa ajili ya kuweza kujionea bidhaa ambazo wako nazo. TOK General Supply Limited, fahari ya nyumba yako. Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.